Moja kati ya kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Young Africans wakiwa Rwanda inabidi watambulishe mchezaji mwingine mmoja, na haya si maneno yangu bali ni maneno ya Ali Shaban Kamwe akiwa kule Rwanda amezungumza, wakati anaenda Rwanda alizungumza na vyombo vya habari, na ni kauli ambayo pia amethibitisha akiwa kwenye vituo vya redio pale Rwanda na kuonyesha kwamba watakuwa watatambulisha mchezaji mmoja katika uwanja wa Amahoro ambao ninavyozungumza nanyi wameshauza almost 80% ya tiketi kuelekea katika mchezo huo pendwa ambao utapigwa siku ya kesho. Na huko huko Engineers amezungumza na vyombo vya habari, na moja kati ya maneno aliyozungumza ni kwamba tunayo furaha kubwa kwa Kigali, Rwanda hapa ni kama nyumbani kwetu. Tulipokea kwa mikono miwili mwaliko wa Rayon Sports na nimekuwa nikifuatilia timu hii kwa muda mrefu. Rayon ina historia kubwa, ni timu kubwa yenye mafanikio lukuki. Sisi na Rayon Sports tunafanana utamaduni, hasa ukizingatia timu zote ni za wananchi, na matumaini yangu tutakuwa na siku nzuri siku ya Rayon Sports Day. Haya ni maneno ya Engineers ambayo yanathibitisha kile ambacho Young Africans wamepanga kukionyesha mbele za watu, kwa maana kuonyesha kwamba wamedhamiria kuipeleka burudani pale na hawajadhamiria kwenda tu kufanya mambo yale ambayo yasiyowezekana. So tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa na jinsi ambavyo Young Africans watamtambulisha mchezaji gani, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwa wanazungumzika ndani ya kikosi ya Young Africans wengi wao tayari wameshatambulisha. So tusubiri kuona ni nani ambaye atatambulishwa kwenye hiyo siku na atakuwa ni mchezaji anayecheza kwenye eneo lipi. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, hii ni Kanyasi Digital. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu utakuwa umefanya kazi nzuri sana. Asante and bye bye. Subscribe, comment, like na kushare ili wa kwanza kupata taarifa.